Nenda kwa msanii wenu ule na anaimba vipi?
Usichukie sana Mwijaku, usichukie, usichukie.
Hapana, mimi ni binadamu, lazima nichukie. Lazima nichukie.
Usichukie, usichukie, usichukie.
Lazima nichukie. Tuwalinde kwa jicho la mwisho Harmonize na Alikiba, tuwalinde.
Yes, bana, bado tuko na DC, tunaendelea kuichambua album ya Harmonize, lakini tuko upande mwingine tunaangalia uwezekano wa album ya Harmonize kumpatia tuzo, kuwa nominated kwenye tuzo za kimataifa. Tunafahamu Harmonize amewaambia mashabiki zake wasimpigie kula huku ambako yuko nominated. Nafikiri kwa nini mpaka Harmonize amefikia hatua hii?
Hatutaki tuzo zote, tunataka mziki wa Harmonize ubadilishe maisha ya watu. Yaani mziki ukibadilisha maisha ya watu, album ikibadilisha maisha ya watu ni tuzo kubwa kuliko hizo tuzo wanazotaka. Na naomba wanaosimamia tuzo, hatutaki muingize Harmonize kwenye tuzo. Tuzo tunazotaka sisi ni watu kusikiliza mziki wa Harmonize na kubadilisha lifestyle yao. Yaani mabadiliko kwenye jamii, mabadiliko wanapoishi. Ukibadilika kule unapoishi ni tuzo kubwa kuliko tuzo zao. Na ninawaonya shabiki yote wa Harmonize asiingie kwenda kupiga kura kwenye tuzo zote. Tunataka tuone tuzo kwenye mabadiliko ya maisha ya watu. Hiyo ndio mchango mkubwa, lakini sio kumweka pale unamshindanisha na watu wanaimba nyimbo za matusi. Mtu anaambia chomoa, mchomeke, ni jambe, afu unamuingilia, unaenda kumshindanisha mtu ambaye ameimba nyimbo ya dunia, unaenda kumshindanisha na mtu anaimba hivyo. Ni kukosana heshima. Tunataka lifestyle za watu zibadilike, ni kigezo tosha kuwa tuzo tumepata ni kubwa.
Okay, Bwana Mwijaku, msanii kuwa nominated kwenye tuzo ni mashairi mazuri na kitu anachoimba ama management na mkono wake kuhakikisha kwamba ina support? Ni kitu gani hapa muhimu?
Tuzo sasa hivi wengi wananunua tuzo nyingi. Hivyo unaweza kaamini kuna tuzo eti tunaona anaingizwa eti Mario, anaingizwa Mario eti nani, Mario anakuwa msanii chipukizi, eti Zuchu msanii mkubwa, umeona wapi? Alafu utasema hizo ni tuzo. Si unaona kwa watu wamenunua hela? Hatutaki. Wewe Mario unaweza ukamuingiza kwenye chipukizi?
Hapana, ni mkongwe sasa hiyo.
Kwa hiyo ni watu wananunua pesa. Sisi hatuzitaki tuzo, nimetoa onyo, hatutaki tuzo. Tunataka maisha ya watu wabadilishe, lifestyle ya watu wabadilike kutokana na muziki. Hiyo ndio tuzo kubwa.
Okay. Mashabiki wanaamini kwamba msanii kutokuwa nominated kwenye tuzo ni msanii mdogo.
Hapana.
Kwako Mwijaku, take yako iko wapi hapa?
Msanii kama unaweza kuimba nyimbo alafu ukaleta mabadiliko kwa jamii yako inakuzunguruka. Ukiona jamii imebadilika kutokana na muziki wako, jua wewe ni msanii mkubwa. Lakini ukiona unaimba alafu mzazi amekaa na muangalia mtoto wake akiimba nyimbo yake anamsema, anampiga, jua hujaleta mabadiliko. Lakini mzazi akikaa mtoto akiimba nyimbo alafu mama anamrekodi kwa sababu ya ujumbe, jua umepiga hatua. Imagine leo unarudi nyumbani unakuta mtoto wako anaimba nyimbo ya dunia. Utainua mkono juu utasema mwanangu ameelewa dunia. Unashukuru. Lakini je, unatoka unamwona mtoto wako anaimba chomeka, njambe, choroko, chome, utafurahia? Hauwezi kufurahia. Lakini ukimkuta mtoto anaimba, mtoto wako anaimba dunia, nikifikiria dunia, oh dunia, unashukuru Mungu, unasema waliimba muziki ndio sahihi, mtoto wangu anapata ujumbe. Lakini sio mtoto anaimba chomeka, ni jambe, chokono. Shekhe, mziki ni mabadiliko. Je, jamii yako unainufaisha vipi? Iko ndio tunachoangalia sisi. Mziki wa sasa hivi, fanya mziki wa kubadilisha jamii yako inayokuzunguruka. Wewe ndio utakuwa msanii hasa.
Okay, watu wanasema kwamba Harmonize kutokuwa nominated kwenye tuzo si msanii mkubwa. Wanampima kutokana na hizi tuzo ambazo zinatolewa hivi sasa. Harmonize anatakiwa apimwe na kitu gani kuonyesha kwamba ni mkubwa?
Ukitaka kujua msanii mkubwa mpime kwa album. Ukitaka kujua msanii mkubwa mpime kwa wasanii aliowatoa wangapi wapo nyuma yake. Wangapi wanaishi maisha yao kupitia yeye. Wangapi wametoka kimziki. Hiyo ndio kilevo pekee ya kumpima msanii. Mtafute Jay-Z, anakuambia kipimo kikubwa cha msanii mkubwa, nyuma amewatoa wasanii wangapi ambao wamefanikiwa. Unamuona Ibra, unamuona Angela, wote wametoka hawa katika mikono ya Harmonize. Hiko ndio kipimo cha msanii mkubwa. Nenda kaingilie katika website ya WW Upcoming Music Musicians na nini, ambao Jay-Z alitoa nani wake, aliulizwa swali kama hilo. Akaambia msanii mkubwa unaangalia nyuma umewabeba watu wa gani, watu wa aina gani? Je, jamii yako inanufaika na kitu unachokifanya? Ndio kipimo cha msanii mkubwa. Hizi tuzo takataka toa kabisa.
Okay, kuna namna yote ambayo Mwijaku unafahamu kwamba Harmonize anafanyiwa fitna asiingie kwenye tuzo ili kuprove wrong watu?
Sio fitina, ni nyingi. Ndio maana sisi tumeamua kutoka huko. Watu wananunua tuzo. Mimi naona mameneja wachafu wanakaa wanafanya kazi kubwa kununua tuzo. Wanafanya kazi kubwa kuingia kwenye matuzo makubwa makubwa huko. Alimradi wa shine. Mambo ya kushine kwenye tuzo ni ya zamani. Toa album tuone inaishi. Toa album tushindane kwenye album. Toa album tushindane kwenye album. Toa, umeona wasanii wakubwa wote wametoa album. Alikiba katoa album, Harmonize katoa album. Atoe album tuone kama Jona takataka hapa.
Okay.
Na hii album ya High School ya Harmonize, kwa mwanamuziki kama Diamond inaweza kumchukua miaka mingapi kuandaa kitu kizito kama hiki?
Hiki labda kizazi chake kipite, hiki kizazi cha sasa hivi kipite. Vilembwe vyake ndio vije kufanya album kama hii. Yeye hawezi. Atapambana, ataimba, hawezi. Nikwambie toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, hata kuja kuimba album kama hii ya Harmonize. Yaani yeye vizazi vyake vyote vitakufa, vije vilembwe, yani vijukuu vyake ndio watakuja kujaribu kuimba album kama hii.
Okay, nataka turudi kwenye nyimbo ya Usia. Harmonize ameimba kwa uchungu sana na kuna baadhi ya lyrics amezitoa mule kama ni diss kwenda kwa Diamond na
Sio disi, ni ujumbe. Yeye ni tembo. Simba akimwona tembo anakimbia. Wewe umeshamwona Diamond anaweza kusimama Harmonize apita hapa kama Diamond anaweza akapita. Hawezi kupita, anabadilisha njia. Mara ngapi tunakutana naye sehemu anabadilisha njia? Mara ngapi tunaenda naye, tunaenda sisi klabu, akisikia Harmonize anakuja anaondoka. Mara ngapi? Anamuogopa Harmonize. Hatamani kuona naye hivi uso kwa uso. Tulikuwa Element sisi pale. Yeye alikuwa na ratiba kuja Element. Ametuona sisi tupo pale na Konde Gang, ameogopa. Hawezi kutia hana ujasiri wa kukutana na Harmonize hivi uso kwa uso. Hamwezi. Harmonize akisimama tu hivi lazima uogope kwanza. Yaani ukisimama tu Mungu amempa nuru. Hawezi kusimama na Harmonize hivi yaani hivi Harmonize amsimamie hivi. Hawezi. Diamond hawezi, hiyo ni kweli, anamuogopa. Anamuogopa katika lifestyle, anamuogopa katika kazi, anamuogopa katika maisha ya ki international.
Okay, tuzungumzie na hili hapa. Kuna ile listening ambayo Harmonize alikuwa ameifanya jana Insta story, alisikika akimwomba msamaha Paula pamoja na Kajala. Kwako hii imekeje? Ni udhaifu ama
No, sio udhaifu. Mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza. Umeona Kajala sasa hivi kapotea, Paula kapotea, hawana content zaidi ya mwanaume. Yaani lazima uonyeshe picha umepiga na mwanaume ndio content. Anamuombea vile ili atulie akili yake, awaze content za maana. Ni sawa kabisa kumwomba msamaha, ni sawa. Hata mimi mwenyewe namuomba msamaha Kajala. Atulize akili yake, arudi kwa normal, aweze kupata content. Sio content kila siku kumpeleka mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mara tunaenda shule, shule yenyewe hatuioni. No. Yuko right Harmonize kumwomba msamaha, alimpa utamu. Mheshimu mwanamke anayekupa utamu katika maisha yako. Alimpa utamu na alimstiri. Lazima muombe msamaha, na ule ndio wanaume.
kwa sababu alipewa utamu
Alipewa utamu na Kajala.
na kumwomba msamaha Paula, hii imekeje?
Of course ni right. Right kabisa.
Mtoto wake.
Of course mtoto wako kukosea, muombe msamaha kwa wakati ambao unaona wewe sahihi, muombe msamaha. Kwa sababu kama uliweza kufanya, kama Kajala aliweza kufanya mapenzi na Harmonize mara 22, kwa nini asimuombe msamaha mtoto wake?
DC, umejuaje kama ni mara 22?
Mimi namuuliza Harmonize, mara ngapi umedate na umekuwa unalala na mzazi mwenzio? Kataja mara 22. Si wapenzi wale, sasa kulikuwa kuna kitu kilicho cha asili. Walikuwa wapenzi mara 22. Sasa ni kitu kibaya? Ni haki yake.
Na hili hapa kuna ile listening ambayo Harmonize alikuwa ameifanya jana Insta story, alisikika akimwomba msamaha Paula pamoja na Kajala. Kwako hii imekeje? Ni udhaifu ama
No, sio udhaifu. Mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza. Umeona Kajala sasa hivi kapotea, Paula kapotea, hawana content zaidi ya mwanaume. Yaani lazima uonyeshe picha umepiga na mwanaume ndio content. Anamuombea vile ili atulie akili yake, awaze content za maana. Ni sawa kabisa kumwomba msamaha, ni sawa. Hata mimi mwenyewe namuomba msamaha Kajala. Atulize akili yake, arudi kwa normal, aweze kupata content. Sio content kila siku kumpeleka mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mtoto kwa mwanaume, mara tunaenda shule, shule yenyewe hatuioni. No. Yuko right Harmonize kumwomba msamaha, alimpa utamu. Mheshimu mwanamke anayekupa utamu katika maisha yako. Alimpa utamu na alimstiri. Lazima muombe msamaha, na ule ndio wanaume.
kwa sababu alipewa utamu
Alipewa utamu na Kajala.
na kumwomba msamaha Paula, hii imekeje?
Of course ni right. Right kabisa.
Mtoto wake.
Of course mtoto wako kukosea, muombe msamaha kwa wakati ambao unaona wewe sahihi, muombe msamaha. Kwa sababu kama uliweza kufanya, kama Kajala aliweza kufanya mapenzi na Harmonize mara 22, kwa nini asimuombe msamaha mtoto wake?
DC, umejuaje kama ni mara 22?
Mimi namuuliza Harmonize, mara ngapi umedate na umekuwa unalala na mzazi mwenzio? Kataja mara 22. Si wapenzi wale, sasa kulikuwa kuna kitu kilicho cha asili. Walikuwa wapenzi mara 22. Sasa ni kitu kibaya? Ni haki yake.